Maashara almuslimin, tuko katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa mfunguo 4. Katika mwezi huu kumetokea matukio makubwa yenye mazingatio kwa wenye akili. Miongoni mwa matukio hayo ni tukio la kuangamizwa adui mkubwa wa Allah Jalla wa Ala, Firaun na kaumu yake alayhim la'ainullahi tatra ila yaumiddin. Firaun alayhi la'natullah alikuwa ni mtu muovu, uovu ambao ulipituka mipaka mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika sura mbalimbali ndani ya Qur'ani akalitaja hili kwa uwazi kabisa. Na miongoni mwa sura hizo ni Suratul Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura hii akazitaja habari za Musa na Firaun, kama anavyosema, inna fir'auna ala fil ard, kwa hakika Firauna alifanya kibri, alitakabari katika ardhi, wajaala ahlaha shi'a, akawafanya watu wake katika mapote mapote, makundi makundi, aliwagawa watu. Yastadhifu ta'ifatan minhum, akawa analifanya duni, analinyongesha kundi moja miongoni mwao ambao ni Bani Israili. Yudhabihu abnaahum, akawa anawachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na anawabakisha hai watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firauna alikuwa ni katika wenye kufanya ufisadi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba huyu Firauna hakutosheka na kukadhibisha ile miujiza aliyoonyeshwa na Musa na kumdhereu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, bali alikwenda katika miji akakusanya watu, akawa anawatia upumbavu watu wake, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu Firaun fahashara fanada, akakusanya watu kisha akawalingania, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndiye yule Mola wenu mkuu aliye juu zaidi kuliko huyo Mola wake Musa. Katika aya nyingine au sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati Zukhruf, anasema wanada fir'aunu fi qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Firauna aliwaita watu wake, akanadi Firauni kwa watu wake, akawaambia, kwani ufalme wa Misri sio wangu mimi? Mimi si ndiye mfalme wa nchi hii ya Misri? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito mnayoiona, mto Naili huu unaopita unaokatiza unapita chini yangu, yote ni yangu hii. Mimi si ndiye mfalme? Afala tubsirun, hivi hamuoni? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, bali mimi ni mbora zaidi kuliko huyu aliyedhalili. Anamkusudia Musa, dhalili ambaye hakurubii kubainisha maneno, hayuko fasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, ay bal am ana, bali mimi khairun ni mbora zaidi min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, mimi bali mimi ni mbora zaidi kuliko huyu mtu duni. Huyu katika Bani Israili, hawa ni watumwa wetu sisi, mtu duni kabisa. Mimi ni mtu bora. Tena isitoshe huyu Musa si mtu fasaha, habainishi maneno. Falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab, kama ni mtume kweli basi si angepewa bangili za dhahabu? Au jaa ma'ahu almalaika, au angekuja na malaika muqtarinina, hali ya kuwa ni wenye kuambatana. Kama kweli ametumwa na Allah, kwa nini asiongozane na malaika? Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawafanya wapumbavu watu wake na wao wakamtii Firaun. Innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu wao walikuwa ni watu waovu. Falamma asafuna, walipotughadhibisha sisi, intaqamna minhum, sisi tukawaadhibu, faaghraqnahum ajma'in, tukawaangamiza tukawagharikisha wao wote. Faja'alnahum salafa wa mathalan lilakhirin, tukawafanya wao ni watangulizi wabaya na mfano kwa wengine watakaokuja mwisho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وقال تعالى: وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلين. معشر المسلمين، tuko katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa mfunguo nne. Katika mwezi huu kumetokea matukio makubwa yenye mazingatio kwa wenye akili. Miongoni mwa matukio hayo ni tukio la kuangamizwa adui mkubwa wa Allah Jalla wa Ala, Firaun na kaumu yake alayhim la'ainullahi tatra ila yaumiddin. Firaun alayhi la'natullah alikuwa ni mtu muovu, uovu ambao ulipituka mipaka, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala katika sura mbalimbali ndani ya Qur'ani akalitaja hili kwa uwazi kabisa, na miongoni mwa sura hizo ni Suratul Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sura hii akazitaja habari za Musa na Firaun kama anavyosema Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin, hizo ni aya za kitabu chenye kubainisha. Natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna liqaumin yu'minun, tutakusomea juu yako wewe Muhammad habari za Musa na habari za Firaun, lakini kwa ajili ya watu ambao wataamini. Inna Fir'auna ala fil ard, kwa hakika Firauna alifanya kibri, alitakabari katika ardh. Wajaala ahlaha shi'a, akawafanya watu wake katika mapote mapote, makundi makundi, aliwagawa watu.
Yastadhifu ta'ifatan minhum, akawa analifanya duni, analinyongesha kundi moja miongoni mwao ambao ni Bani Israil. Yudhabihu abnaahum, akawa anawachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na anawabakisha hai watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin, hakika Firauna alikuwa ni katika wenye kufanya ufisadi. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard. Kisha Allah anaendelea katika aya ya 5 ya sura hii, anasema basi kwa hiyo tunataka sisi kuwaneemesha wale waliofanywa wanyonge katika nchi ya Misri, wanaj'alahum aimma, na tuwafanye wao kuwa ni viongozi, wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye wao ndio wenye kurithi makazi ya kina Firauni na wengineo. Wanumakkina lahum fil ard, na tunataka kuwamakinisha wao katika ardhi. Wanuriya Firauna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun, na ili tuwaonyeshe Firauna na Haman na askari wao yale waliokuwa wakiyatahadhari. Kwa hiyo jambo la Firaun Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwa uwazi ndani ya Qur'ani kwamba mtu huyu alitakabbar. Katika suratu An-Nazi'at Allah subhanahu wa ta'ala pia amelitaja tena jambo hili akasema, hal ataka hadithu Musa, je, imekujia wewe Muhammad habari ya Musa? Habari za Musa zimekufikia? Wakati tulipompeleka Musa kwa Firaun tukamwambia faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, nenda kwa Firaun ukamwambie njoo kwa Mola wako na kuita mimi uelekee kwa Mola wako, na mimi nitakuongoza wewe kwenda kwa Mola wako na ili upate kumwogopa. Faarahu al-ayata al-kubra, Musa akamuonyesha Firauna miujiza mikubwa mikubwa, lakini Firaun kwa kibri alichokuwa nacho fakadhaba wa asa, akamkadhibisha Musa na akamuasi Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba huyu Firauna hakutosheka na kukadhibisha ile miujiza aliyoonyeshwa na Musa na kumdhereu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, bali alikwenda katika miji akakusanya watu akawa anawatia upumbavu watu wake, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu Firaun fahashara fanada, akakusanya watu kisha akawalingania akawaambia, ana rabbukumul a'la, mimi ndiye yule Mola wenu mkuu aliye juu zaidi kuliko huyo Mola wake Musa. Katika aya nyingine au sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika surati Zukhruf, anasema wanada fir'aunu fi qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Firaun aliwaita watu wake, akanadi Firauni kwa watu wake akawaambia, kwani ufalme wa Misri sio wangu mimi? Mimi si ndiye mfalme wa nchi hii ya Misri? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, na hii mito mnayoiona, mto Naili huu unaopita unaokatiza unapita chini yangu, yote ni yangu hii. Mimi si ndiye mfalme? Afala tubsirun, hivi hamuoni? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, bali mimi ni mbora zaidi kuliko huyu aliyedhalili. Anamkusudia Musa, dhalili ambaye hakurubii kubainisha maneno, hayuko fasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, ay bal am ana, bali mimi khairun ni mbora zaidi min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, mimi bali mimi ni mbora zaidi kuliko huyu mtu duni. Huyu katika Bani Israili, hawa ni watumwa wetu sisi, mtu duni kabisa. Mimi ni mtu bora. Tena isitoshe huyu Musa si mtu fasaha, habainishi maneno. Falaula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab, kama ni mtume kweli basi si angepewa bangili za dhahabu. Au jaa ma'ahu almalaika, au angekuja na malaika mukhtarinin, hali ya kuwa ni wenye kuambatana. Kama kweli ametumwa na Allah, kwa nini asiongozane na malaika? Fastakhaffa qaumahu faata'uhu, akawafanya wapumbavu watu wake Na wao wakamtii Firaun. Innahum kanu qauman fasiqin, kwa sababu wao walikuwa ni watu waovu. Falamma asafuna, walipotughadhibisha sisi, intaqamna minhum, sisi tukawaadhibu. Faaghraqnahum ajma'in, tukawaangamiza tukawagharikisha wao wote. Faj'alnahum salafa wa mathalan lilakhirin, tukawafanya wao ni watangulizi wabaya na mfano kwa wengine watakaokuja mwisho. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Musa kwa Firaun ili amtoe katika kufuru alionayo na shirki alionayo, lakini Firaun alifanya ususuavu na ukaidi mpaka Musa alayhi salatu wassalam akakata tamaa, akamuomba Mola wake kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Yunus anaeleza ya kwamba Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa amemkatia tamaa Firaun kutokana na kibri na ususuwavu aliofanya Firaun juu ya ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam akamwapiza. Anasema Allah, na alisema Musa, ewe Mola wetu, hakika wewe umempa Firauna na wakuu wake mapambo na mali katika huu uhai wa dunia. Ewe Mola wetu, hatima yake hawa huyu Firauna na watu wake wanawapoteza watu kuiacha njia yako. Basi ewe Mola wetu, ziangamize mali zao. Rabbana tmis ala amwalihim, ewe Mola wetu ziangamize mali zao. Washdud ala qulubihim, na zifanye kuwa ni susuwavu nyoyo zao. Fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, wasiamini mpaka watakapokutana na adhabu yenye kutiwa uchungu. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun, hakika yamekubaliwa maombi yenu, basi simameni katika mstari wa sawasawa na wala msifuate njia za wale ambao hawaamini. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala akataka kulipitisha jambo lake, na jambo lenyewe ni kumwangamiza Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, fa asri biibadi laila, waondoshe waja wangu katika wakati wa usiku, watoe katika nchi ya Misri. Innakum muttabaun, hakika nyinyi ni wenye kufuatwa, mtafuatwa. Watrukil bahra rahwa, na iache bahari hali ya kuwa ni yenye kutulizana. Innahum jundun mughraqun, hakika wao watu wa Firaun ni jeshi litakaloangamizwa, litakalogharikishwa. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akafanya hivyo. Anasema subhanahu wa ta'ala, wajawazna bibani israila albahr, sisi tukawavusha wana wa Israili katika bahari. Faatba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa, Firaun na jeshi lake wakawafuata wale wana wa Israili kwa sababu ya dhulma na kwa sababu ya uadui. Bani Israili wakavuka pale kwa sababu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam amefika baharini, watu Firaun na jeshi lake wanakuja, wakawa watu wanahangaika pale na kuhaha, wamepatwa na fadhaa kubwa, wakasema inna la mudrakun, hakika sisi tutakamatwa, sisi ni wenye kukamatwa, tumedirikiwa hapa. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akamwambia kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, hapana, hatuwezi kukamatwa sisi, hakika yu pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka wahi kwa Musa kwamba anidhrib bi'asaka al-bahr, ipige bahari kwa fimbo yako. Fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim, alipoipiga ile bahari ikapasuka, ikatoa njia 12, ikawa kila upande mmoja katika maji ni kama jabali kubwa.
Maji yameganda, wana wa Israeli wakavushwa pale na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda upande wa pili. Watu wa Firauni walipokuja walidhani mambo ni masikhara, kwamba wao wanaweza kufanya lolote, wakaingia katika bahari ile. Walipoingia maji yakarudi kama yalivyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, akawagharikisha Firaun na jeshi lake. Hatta idha adrakahu algharaq, mpaka pale ilipowadiriki wao gharqa. Qala, akasema Firaun, amantu, mimi nimemwamini, nimeamini, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin, nimeamini kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki ila yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, Mola wa haki, na mimi ni katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, hivi waamini hivi sasa, roho yatoka ndio wewe waamini, na hapo kabla ulishaasi na ulikuwa ni katika watu waovu. Falyauma nunajjika bibadanik, hivi leo tutakuokoa wewe kwa kiwiliwili chako, tutakiibua kiwiliwili chako. Litakuna liman khalfaka aya, ili uwe ni alama na ishara kwa wale watakaokuja baada yako. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilin, na hakika wengi, watu wengi ni wenye kughafilika kuziacha aya zetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an kwamba sisi tuliwaadhibu watu wa Firaun au Firaun na watu wake, na tuliwagharikisha katika bahari kwa sababu wao walizikadhibisha aya zetu na walikuwa ni wenye kughafilika kuziacha hizo aya. Wa awrathna al-ardha au awrathna al-qauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani israila bima sabaru ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. Katika suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukawarithisha sisi ardhi ya Sham, wa awrathna al-ardha. Wanawachuoni wa Kiislamu, wanawachuoni wa tafsiri kama Imam Ibn Jarir na wengineo na Imam Ibn Taymiyyah na wengineo wote wanaeleza ya kwamba al-ardha, ardhi iliyokusudiwa hapa ambao walipewa wana wa Israeli ni ardhi ya Sham. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha, tukawarithisha sisi watu ambao walikuwa wakinyongeshwa wakifanywa kuwa ni madhalili mashariki ya ardhi, yani ardhi ya Shamu na magharibi yake, Shamu ambayo tumeibariki ndani yake. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno la Mola wako lililokuwa jema, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishawaahidi wana wa Israeli kwamba atawapa ardhi ya Sham. Innal ardha lillahi yurithuha man yasha, kama alivyosema Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam katika aya za nyuma ya sura Al-A'raf kabla aya hii alipoambia ista'inu billahi wasbiru innal ardha lillahi yurithuha man yasha. Kwa hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotimia kwa sababu wana wa Israeli walifanya subra na tukavivunja vile ambavyo alikuwa anavitengeneza Firauni na watu wake na yale majengo ambayo walikuwa wakiyanyanyua juu. Wama kanu yaarishun, ay min alqusur alaliyat, katika majengo ambayo walikuwa wakiyanyanyua juu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika siku kama katika mwezi huu, siku kama hiyo ya kesho ya tarehe 10, alimuangamiza Firaun Aljabbaru alanid almutakabbir, jabbar, msusuavu, mwenye kiburi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza kwa kumugharikisha kwenye bahari, akagharikishwa yeye na watu wake. Kwa hiyo ni siku kubwa sana, na isitoshe akamuokoa mtume wake, wakalimuhu rasuluhu wakalimuhu, mtume wake, mjumbe wake kwa wana wa Israeli, na mtume aliyemsemesha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun pamoja na wana wa Israeli, wakaokolewa katika siku. Kwa hiyo ni siku kubwa kwa Waislamu, sio siku ndogo. Na walillahi alhamdu, historia ya Kiislamu ikalihifadhi jambo hili kwa kupitia Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la Firaun na watu wake likawa ni hadithi. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin fama bakat alayhim as-sama'u wal ardu wama kanu munzirin ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. Hivi ndivyo anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba waliacha mabustani mangapi na makazi ya heshima, makazi mazuri na starehe ambazo walikuwa wao wakineemeka nazo. Basi kama hivyo sisi tukawarithisha watu wengine, mbingu hazikuwalilia wao wala ardhi haikuwasikitikia na wala hawakuwa ni wenye kupewa muda. Tukawaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye adhabu yenye kudhalilisha kutokana na Firauna. Hakika Firauna alikuwa ni mwenye kujikweza katika watu wenye kufanya ubadhirifu na usrafu katika ardhi. Sasa kwa historia hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotoka Makka kwenda Madina, alipofika kule Madina akawakuta baadhi ya watu katika Mayahudi wakifunga siku ya leo, wakisherehekea siku hii. Hadithi ameipokea Al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima katika sahihi zao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, faraa al-yahuda tasumu Ashura, akawaona Mayahudi wanaifunga ile siku ya 10 ya Muharram. Faqala ma hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza ni nini hii, kitu gani hiki? Qalu hadha yawmun salih, wakasema hii ni siku njema. Hadha yawmun najja Allahu bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa, hii ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israili kuwaepusha na maadui wao, na Musa akaifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa ana ahaqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyami, akasema mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawaamrisha watu waifunge. Hadithi nyingine ambayo kaipokea Bukhari na Muslim kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anhuma radhiallahu ta'ala anha, anasema kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa siku ya Ashura ni siku ambayo Makuraishi walikuwa wakiifunga katika wakati wa jahiliya. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akiifunga siku hii. Falamma qadima almadinata, wakati alipofika Madina, samahu wa amara an-nasa bisiyamihi, aliifunga na akawaamrisha watu kuifunga. Falamma furida Ramadhan qala man shaa samahu wa man shaa taraka, ilipofaradhishwa Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anayetaka ataifunga, anayetaka ataacha. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa wakilazimika kuifunga yaumu Ashura. Na katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake ni kama alivyotaja al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba lamma sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ashura wa amara bisiyamihi, wakati alipofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura na akaamrisha kuifunga siku hiyo, qalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan-nasara, watu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika hiyo ni siku ambayo Wanaiadhimisha Mayahudi na Manasara. Faqal idha kana amu almuqbil insha Allah sumna alyawm at-tasi', utakapokuwa mwaka ujao, ukifika mwaka ujao tutafunga na siku ya 9. Qala falam ya'ti al-amu al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Muslim. Akasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, haukufika mwaka unaokuja, mwaka unaofuata, mpaka akawa amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifunga Ashura pamoja na siku ya 9, siku ya 10 pamoja na siku ya 9. Na haya pia yamepokewa kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, imekuja ni amri, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sumu yawma Ashura wa khalifu fihi alyahuda, ifungeni siku ya Ashura na wakhalifuni katika siku hiyo Mayahudi. Sumu qablahu yawman wa ba'dahu yawma. Katika baadhi ya riwaya imekuja kwa au, sumu qablahu yawman au ba'dahu yawman, fungeni kabla yake siku moja au fungeni baada yake siku moja. Wal hadith inda Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo saumu ya siku ya Ashura Waislamu wanapotakiwa kuifunga wafunge na hii siku ya 9 ambayo ni leo. Leo ni siku ya Ijumaa, ni tarehe 9 ya Muharram, watakiwa ufunge leo. Na kesho Jumamosi ni tarehe 10, watakiwa ufunge. Ikiwa imekupita leo kutanabahi hilo, basi funga kesho na kesho kutwa, yani Jumapili. Fadhila zake ndio hadithi au habari ya mwisho tutakayoeleza hapa ni suala fadhila yaumu Ashura. Imepokewa kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, saumu ya yaumi Ashura, kuifunga siku ya Ashura, yukaffiru sanata almadhiya, kunafuta dhambi za mwaka uliopita. Wa saumu yaumi Arafa yukaffiru sanatain almadhiyata walmustaqbala. Anasema na kufunga siku ya Arafa kunafuta dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa katika hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim, akasema kuhusu Ashura, akasema yukaffiru sanata almadhiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Yani inayokusudiwa hapa ni yale madhambi madogo madogo ambayo mara nyingi mtu hawezi kujichunga nayo au inakuwa ni ngumu, yataka takwa ya hali ya juu. Kwa hiyo saghairu dhunub, ukiacha kabairu dhunub, madhambi makubwa yanahitajia tauba. Ama madhambi madogo madogo yanaweza kufutwa na udhu, yanafutwa na hatua zako za kwenda msikitini na kurudi, kadhalika zinafutwa kwa siyam, kama hizi saumu za Ashura, Arafa na nyinginezo ambazo zimekuja nusus kueleza habari zake. Mujmali wa kisa na habari zote hizi tulizozitaja ni kwamba hakuna ufalme utakaodumu katika ulimwengu, na vyovyote mtu atakavyokuwa katika ususuavu na ujabaruti, vyovyote atakavyokuwa mtu na nguvu na mali na mambo mbalimbali atakayopewa hapa ulimwenguni, lakini afahamu ya kwamba ufalme wa Allah ni mkubwa zaidi kuliko wake. Afya uliopewa, nguvu ulizopewa, mali ulizopewa si chochote. Na ndio maana subhanahu wa ta'ala ametupigia mifano ya watu mbalimbali waliopita. Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala katika lamia yake akasema, Allah subhanahu wa ta'ala kataba al-mauta 'ala al-khalqi fakam qalla min jam'in wa afna min duwal ka'ayna Namrud wa Kan'an wa man malaka al-ardha wa walla wa 'azal ayna 'ad ayna fir'aun wa man rafa'a al-ahrama man yasma' yakhal أين من شادوا وسادوا وبنوا هلك الكل ولم تغن القلل أين أرباب الحجى أهل النهى أين أهل العلم والقوم الأول سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. كتب الموت على الخلق، الله سبحانه وتعالى ameshafaradhisha mauti kwa viumbe wote. Fakam qalla min jam'in, mauti mara ngapi yamelichechesha kundi, kundi kubwa limefanywa dogo kwa sababu ya mauti. Familia yenu ilikuwa na watu wengi, mmebaki kidogo kwa sababu ya mauti. Fakam qalla min jam'in wa afna min duwal, Na mara ngapi imezitowesha dual, serikali mbalimbali zimepita huko nyuma, zikielezewa katika historia, kulikuwa na mfalme fulani, mfalme fulani na fulani, wote wameondoka hao. Aina Kanaan, aina Nimrud. Kwanza iko wapi Nimrod, mfalme jeuri kabisa aliyekuwa katika zama za Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huyu ndio yule ambaye haja Ibrahima, alifanya ususuavu. Aina Namrud wa Kanaan, iko wapi Kanaan kabla yake? Waman malaka al-ardh, wako wapi waliomiliki ardhi? Wa walla wa azal, na wakawa kazi yao ni kuwatawalisha watu na kuwauzulu watu. Leo mweka huyu, kesho mweka yule. Na kuna watu wametawala miaka 400 kama Namrud. Ameishi ulimwenguni muda mrefu na akawa mfalme miaka 400. Na inasemekana ni katika watu waliotawala katika ardhi, mashariki al-ardh wa magharibiha, mashariki na magharibi, dunia yote ni yake, katawala yeye ndiye mfalme. Yuko wapi leo? Aina Adun, wako wapi Ad, watu wa Saleh? Aina Firaun, yuko wapi Firaun? Waman rafa'a al-ahrama, na wale walionyanyua pyramids kule Misri. Man yasma' yakhal, anayesikia habari za watu hawa anapata hofu, anaogopa, atazingatia tu. Aina man sadu, man shadu wasadu wabanau, wako wapi walioimarisha miji wakawa mabwana wakajenga makasri, wako wapi? Aina man sadu washadu wabanau, halaka alkullu, wote wameangamia. Walam tughni alqulal, haya mavila hayakusaidia chochote. Wamejenga ngome madhubuti, lakini hatimaye waliondoka duniani. Aina arbabul hija, wako wapi watu wenye akili? Ahlun nuha, watu wenye maarifa. Aina ahlul ilmi wal qaumul awwal, wako wapi watu wenye elimu na wale watu wa mwanzo kabisa waliotangulia, wako wapi? Halaka alkullu, wote wamekufa hao. Halaka alkullu, wote wameangamia. Sasa wasayuidu Allahu kullam minhum wasayajzi fa'ilan ma qad fa'al, wote hao Allah atawarudisha siku ya Kiyama, atawafufua awarudishe, alafu atamlipa kila aliyetenda alichokitenda. Kwa hiyo Firaun aliwatia kwenye upumbavu watu wake, akajiona bingwa katika ardhi, lakini aghraqnahum, tukawaangamiza wao. Alafu ikawaje? Ameondoka ulimwenguni. Annaru yu'raduna 'alayha, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema moto unapitishwa juu yao asubuhi na jioni huko waliko. Na siku ya Kiyama anasema Allah subhanahu wa ta'ala, siku ya Kiyama waingizeni wafuasi wa Firauni katika adhabu ngumu. Kwa hiyo wafuasi wote, watu wote walioasi mitume ni wafuasi wa Firauni, wataingizwa katika adhabu ngumu. Jambo la mwisho la kumalizia ni kwamba watu wengi wanadhani kwamba akitajwa Firauni ni yule aliyeko kwenye makumbusho ya Misri. Hili wanawachuoni hawalikubali. Hawalikubali. Kwa nini hawalikubali? Kwa sababu mwili ule ulivumbuliwa karne ya 19. Yaani huko nyuma huko hakukuwa na mwili ule. Allah aliahidi kwamba atamuibua na alimuibua na watu walimuona kwamba huyu Firauni amekufa. Uko wapi mwili wake hatujui, wallahu a'lam. Lakini ilikuja katika karne ya 19 alikuja mzungu mmoja akasema huu mwili huu wa mtu siku nyingi sana, huu una chumvi nyingi sana, sijakawa ni yule Farao Ramsisi Thani yule. Watu wakachukua kwamba ni Ramsisi Thani, akaweka katika mathaf, watu wanakwenda kumtembelea, pesa zaingia kwenye serikali zao. Kama vile wanavyosema kwamba kule Misri katika ile mathaf kuna kichwa cha Hussein. Hussein ameuliwa Karbala, lakini kaburi ya Hussein iko Misri, Kufa iko, Shamu iko. Mtu mmoja huyo ana makaburi mangapi? Lakini mara nyingi wanawatumia watu wasiojua kuwalaghai ili watu wakafanye tours kule, wakatembelee, mkatingize pesa. Lakini hakuna kitu hicho. Kwa hiyo hili mlifahamu. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Iko vile vile aya hii, lakini ni huyu. Leta ithbati katika hilo, leta uthibitisho. Anna lak, utatoa wapi uthibitisho huu? Kwa hiyo hilo tulifahamu. Kwa hiyo sisi tunafunga kwa kusherehekea. Kusherehekea kwetu ni kwa kufunga. Tutabaki pale pale alipobaki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watahadharishe wasije wakatokea watu Katika huu umma wakajifanya wajua sana. Ikifika tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram wakaanza kupiga ngoma na kucheza. Nini? Tusherehekea siku aliyouawa Firaun, alioangamizwa Firaun na kuokolewa Nabii Musa. La, Mtume sallallahu alaihi wasallama sama hadha al-yawm wa amara bisiyamihi. Sherehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufunga siku hii, na akawaamrisha watu waifunge, sio sherehe nyingine ya kupika mapilau na mengineyo, si sherehe hiyo. Hiyo ni yako wewe. Wallahu ta'ala a'lam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina bihalalika an haramik waghnina bifadlika amman siwak. Allahumma man arada bina su'an faashghilhu fi nafsihi waj'al tadbirahu fi tadmirihi ya sami'a ad-du'a.